Nachotaka hapa nataka mboga. Uta hela utatoa wapi sitaki kujua. Ila mimi nachotaka nataka mboga, sijui umenielewa?
Ah, lakini mke wangu.
Sijui umenielewa?
Unanibakaje jamani saa hizi mchana jamani eh.
Habari ndio hiyo.
Ah, jamani. Mama yangu mzazi jamani. Ni wa kweli huyu. Wewe nani?
Jambo gani?
Juzi ulivyoondoka vile, mimi nilikuwa hapa na yule mwenzangu alitoka, akaja yule baba wa mwenyekiti kapelekewa taarifa kwa sisi ni wasumbufu kulipa hela ya taka pamoja na hela ya nini ya sungusungu. Kwa shogangu hapa tunatafutwa.
Makubwa naye anajishaua. Kwa hiyo mjamwambia tusubirie kidogo tu, ukitafuta tunampelekea.
Ndio hivyo shogangu, tutafanyaje sasa? Na ndo anatudai.
Kama vile tunadaiwa hela ya kodi, kumbe la taka. Kwa hiyo naye shoga yangu anafanya kazi gani?
Ndio hivyo shogangu. Shogangu anatoka, katoka asubuhi hapa anafanya kazi ya kuingia na kutoka. Anyaga nenda kazini.
Kwani tunadaiwa shilingi ngapi?
Kwa deni analodai kwa kweli sijajua, ila tutakapompelekea kidogo kitu ndo atakapotuambia tunadaiwa shilingi ngapi.
Basi ngoja arudi tuangalie, tuchange, tumpelekee. Maana mimi sipendagi lawama wala kugombana na watu wazima.
Ndio hivyo, ngoja arudi tutaangalia kufanya.
Alafu kwa kuwa huyo mwenyekiti hajanikuta mimi, angenikuta mimi, yaani hivyo vidonge vya kupa mimi ningemrudishia.
Sasa utamrudi na ile misuti yake meusi sasa. Sasa tumsubiri aje kwanza tuangalie.
Vipi, mmepika nini huko kwenu?
Sijapika chochote, ndo kwanza nimetoa mkeka hapa nilale.
Kwa kulala na wewe. Hujaacha tu.
Niache sasa, nafanya kazi gani? Ndo kama hivyo, mkitoka mimi nipo nyumbani. Mama wa mageti.
Tafuta bwana.
Kwa bwana gani shoga yangu?
Hawaoni.
Kubali bwana jamani, sitaki jamani. Ah, mambo gani haya kuna nini haya? Nani tena? Ah, chooni. Sasa hivi.
Babu vipi?
Nani? Mimi salama bwana. Kwema lakini.
Wewe vipi hali?
Sawa. Bwana mimi nimekuja.
Nimekuona umekuja.
Kweli. Nimekuja bwana, nina shida.
Shida gani?
Shida gani? Nimeelekezwa kuwa wewe ndio una watoto mapacha, sijui mapacha. Sawa? Wanaitwaje sijui watoto mapepe, ndio watoto wako wewe.
Mimi sina watoto mapepe.
Ah, nisikilize vizuri. We nakugonga.
Eh.
Ehe.
Endelea, endelea.
Ah, mwana we. Bwana tusikilizane. Nimekuja mimi ninachotaka pesa. Sijui unanielewa ndugu yangu, usinitumbulie macho. Mane mane long time shuffle mane.
Pesa kwamba watoto wangu wanaishi hao nani?
Alionielekeza Chapombe anakaa hapa. Nimekutana. Mimi mke wangu leo alinituma niende sokoni nikachukue mboga manyang'anyanga yote. Nimekutana na watoto wako. Watoto wako wakunivua nguo, wakunichungulia, mimi wakuchunguliwa. Nina miaka 43 wakuchunguliwa mimi. Na wananiambia kabisa oh, tuna yani hela wamechukua, wakaniambia kabisa huyu tumzalilishe. Kweli wakanivua nguo zote, mimi nikakaa hivi. Wewe watoto wako wakunikalisha mimi hivi? Aya, huku nyuma wanataka waone nini?
Watoto wangu ukiona na wajua wewe.
Nani?
Wewe watoto wangu.
Nawajua kwa nani, kwa kuwahisi. Kwani binadamu wanashindwa kujulikana duniani? Mimi nawajua watoto wako.
Hivi wewe na kichwa chako kina akili kweli? Nisikilize.
Ehe. Ah, mistaki bwana.
Hivi katika wewe na wewe kichwa kina akili kweli?
Ah, kipo.
Hichi kichwa hakina akili.
Kwa nini?
Wewe watoto umri ule unaweza kukuvua nguo kunyang'anya hela wewe.
Watoto wako mwanangu, wewe kwanza watoto wako wanasikika. Yaani kama ndio wale watoto kwanza wana mbinu. Sijui unanielewa? Mmoja kanitight. Akaniongelesha Kiingereza kabisa, akaniambia kabisa don't cut. Don't cut maana yake unajua eti mimi mjinga, mimi mjinga. Ndio maana nimekuja nataka hela yangu.
Hivi nisikilize.
Mungu wangu wewe. Nimemwandalia mume wangu mboga yangu. Mboga yangu jamani. Nimemwandalia mume wangu jamani, nitaka nimpikie mume wangu mboga yangu. Mboga yangu. Mama. Mungu wangu wewe. Mboga yangu. Nachukua mboga yangu jamani. Mboga yangu. Mboga yangu jamani. Hapa nilipo sina hela yoyote ile. Mume wangu aliniachia hiyo hiyo jamani, nitakuja kumwambia nini mume wangu mimi? Na nikachukua mboga yangu mimi jamani, mboga yangu. Oh mama, mboga yangu. Mboga yangu. Mboga yangu mimi, mboga yangu. Oh Mungu wangu.
Wewe watoto wa kike wanaweza kukukaba wewe mzee na midogo yote namna hii. Wanakukabaje?
Wasinikabe sababu ya nini? Si wana mbinu.
Mbinu gani?
Wana mbinu. Bwana tuache hayo yote. Sawa.
Na wamekukabia wapi?
Wapi?
Eh.
Hapo mbele. Wamenivua nguo zote, waliponivua nguo zote wakasema walichukua hela yangu.
Bei gani?
Sawa.
Bei gani? Bei gani?
5 35,000. 5,000 ya faida ya kunikaba. 30,000 ndio walionikaba, ila 5,000 naongezea mimi sababu ya nani? Ya usumbufu. Hiyo ndio amenikabia hiyo. Waliponikaba tu kabisa, pale sio kuna baa paka mapepe. Wote wa baa wale wakaniona mimi. Huyu tukitaka tumzalilishe asifanye kazi yoyote, tumuinamishe. Kweli. Nikaa nikijaribu nikakaa hivi. Mmoja akakaa huku nyuma akawa ananichungulia hivi. Kuna nini? Kuna mtu hapo mbele. Nikakaa hivi vizuri. Wewe watoto wako. Wewe watoto wako sijui najua kipindi cha Ramadhani, wewe kipindi cha Ramadhani upo pale soko la Tandale lile ulikuwa unauza magimbi. Sasa kama ulikuwa unauza magimbi ndugu yangu wewe, watoto ulikuwa unalisha magimbi. Daku magimbi, sijui kufuturu magimbi, ndio maana watoto wakawa na nguvu. Wewe magimbi ukila una nguvu. Bwana wewe, tuheshimiane. Ninachotaka mimi hela yangu. Watoto wako wabakaji.
Sasa nisikilize, usiongee sana.
Wewe kunibaka.
Nisikilize. Wewe nenda. Jioni njoo chukue hela yako. Eh.
Shingapi? Ah, mpaka najisikia kuwashwa. Bei gani kwanza? Nije kuchukua ile bei gani?
30,000.
Na tano, sababu ya 5,000 ile ya usumbufu wa kunikabia mimi, wa kunichungulia nyuma.
Hiyo tano. Usumbufu gani? Usumbufu gani?
Nyuma amenichungulia.
Unataka hela yako, unataka hela yako?
Nataka.
Basi njoo jioni.
Na mimi nataka nikwambie, hao watoto kwa nini wanivue nguo wanichungulie? Wanataka waone nini? Waone nini?
Mimi na hakika gani kwamba mkuchungulia? Kithibitisho kiko wapi?
Wamenichungulia kweli. Mmoja akawa ananichungulia, sawa? Mweupe kidogo akawa ananichungulia afu anacheka, anacheka nini?
Babu wewe, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Nini?
Wewe nenda jioni njoo.
Na hela yangu.
Eh.
Nikienda nikirudi hela.
Nenda jioni njoo. Usongee sana.
Na mimi nakwambia kabisa nakwenda nikirudi mane. Kwa hiyo, msalimie baba yako mzazi.
Haya, nenda msalimie.
Bwana mimi nikirudi bwana mimi nataka hela yangu.
Sawa, nenda, hela unaipata.
Na wewe na nikifika hapa nikitaka hela yangu ukisema wewe hela huna, nenda serikali ya mitaa umenibaka.
Eh.
Kwa hiyo.
Haina shida.
Dada, vipi mbona unalia?
Leo mimi hapa nilipata sielewi.
Nyamaza basi, ehe, shida nini?
Dada yangu, yaani unavyoniona hapo. Mume wangu kaniachia 5,000. Kaniambia leo alikuwa na hamu ya kuku. Mimi nimepika, nimeacha jungu nje, nimeingia ndani tu kuchukua mchele, kurudi jungu lote alipo, sijui nani kalibeba.
Hapa mtaani nasikia sentesi kuna watoto hao wawili wanaitwa watoto mapepe, mmoja mweusi mmoja mweupe. Kwa hiyo hao nadhani ndo wamechukua. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba nipeleke hapo dukani, tukitoka hapo tutawafuatilia, tutawapata.
Aya, sawa, twende.